Ni Front Page Recap. Gazeti lako Jamvi la Habari limeandika Rais Samia azindua meli 4 za mizigo, aweka jiwe la msingi SGR Kigoma Tabora. Mwigulu asema tuimarishe maadili ya taifa. Masauni asema uwekezaji uzingatie sheria za mazingira, na Dr. Abbas asisitiza makumbusho kuimarisha mchango wa taifa. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika sakata la ubadhirifu Chadema Tanga nako kwalipuka. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Waajiriwa wapya TRA watakiwa kuzingatia kanuni na sheria za kazi. Rais Samia asema amani na usalama ndiyo msingi mkuu wa maendeleo. Dr. Mwigulu ataka wenye uwezo kusaidia wagonjwa wa figo na tiba ya uloto, na waziri wa fedha aipa kongole benki ya NMB. Halotel Tanzania inakutakia maisha mepesi kama golikipa wa timu ya mabingwa wa dunia, ambapo wamekuletea huduma ya lipa namba ambayo ukinunua unapata stika bure, lakini pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Pia ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli unapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Sauti Yetu limeandika Rais Samia ataka mambo matatu kwenye miradi: kuendelea kudumisha amani, utulivu na umoja, wananchi kutumia fursa zinazopatikana na vyombo vya ulinzi na wananchi kulinda isihujumiwe. Habari kamili ukurasa wa 4. UTPC JAB kuimarisha ushirikiano. Mwangwi wa kutaka Heche achunguzwe waongezeka. Waziri Mavunde asema serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa vijana, na Sangu ataka waliofuja fedha za shule kufikishwa mahakamani. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika wahitimu wa vyuo na maisha halisi mtaani. Wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati wako wanafanya mitihani ya mwisho kabla ya kuhitimu. Matumaini ya wengi ni kupata kazi nzuri na kukua kiuchumi. Hata hivyo, haya ndiyo yanayowasubiri. Habari zaidi ukurasa wa 4 na wa 5. Samia kuifanya Kigoma kitovu cha biashara. Polisi yamshikilia mhadhiri UDOM THTU ya laani, na mwongozo mpya kwa wenye vituo magari ya umeme. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viua gugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika SGR ya chanua kwa trilioni 7. Habari ukurasa wa pili. Mamia shule ya uwakili wafutiwa matokeo yao. Lissu amhoji wakili Maduhu kwa saa 2 mahakamani. Miaka 10 ya mtoto aliyezaliwa bila ya uume na kibofu kikiwa nje, ukurasa wa 4 na wa 5. Na migogoro ya ndugu ya kuhamisha mradi wa maji wa bilioni 119. Tunaanzia wanapoishia wengine. Gazeti Jamhuri limeandika jeuri ya mwekezaji azuia maofisa wa serikali kukagua kiwanda chake, baadaye akutwa na risasi za moto. Soma zaidi ukurasa wa pili. Tundu Lissu bado mwiba, soma ukurasa wa 3. Hati yasubiriwa kwa miaka 22 ipo katika ukurasa wa 4. Sitani katika ukurasa wa 7. Tusiwape watoto urithi wa hasira, makala katika ukurasa wa 12. Chuo kikubwa cha Kiswahili duniani kujengwa Tanzania. Na michezo ukurasa wa 24. TOC ni aibu kwa Tadeo au Chadema kabla ya kunyoosha kidole, ipo katika ukurasa wa 8. Jinamizi la Hormuz lazidi kutikisa Mashariki ya Kati, na kumbukizi ya mwaka mmoja ya Joyce Manyerere. Mhanza.
Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendo za aina tofauti, vibajaji, simporaba, viatu vya shule pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika Kigoma kumenoga. Kuna nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema kukamilika reli hii kutawanufaisha wakulima kwa kupunguza gharama za pembejeo na kuwafungulia masoko mapya ya mazao. Wavuvi watapata urahisi wa kusafirisha mazao yao. Habari zaidi ukurasa wa pili. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiweka jiwe la msingi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 6 kutoka Tabora hadi Kigoma kwenye hafla iliyofanyika Katosho mkoani Kigoma. Baba Levo ampa maua yake Rais Samia. Dr. Mwigulu asisitiza umuhimu wa kuimarisha utawala wa sheria. DC Same arejesha tabasamu kwa mjane, ukurasa wa 14. Ofisa ardhi auawa kinyama, ipo katika ukurasa wa 5. Matatani akituhumiwa kuiba fulana mtandio. Bilioni 45 za tengwa mikopo ya elimu ya juu na pointi 15 za moto Yanga Simba. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika Yanga yafuata mido Azam, zaidi ni katika ukurasa wa pili. Saa 552 za moto, wababe waanza na ugumu TPL. Barca aanzisha vita Simba SC. Messi aaga kwa chozi. Rais Trump aibua gumzo na Kane dogo wake na Lamine Yamal ateka tena show. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.